On to the next one kwenye E-News story kutoka kwa Enock Bella, jamaa kutoka Yamoto Band zamani, ameambia E-News kwamba Watanzania bado hawajamuelewa kutokana na muziki ambao anaofanya kama nilivyokutease. Right, anasema kwamba hii ni kutokana na sumu ambayo wamemezeshwa watu kama jinsi ambavyo walimezeshwa wa Kenya kwamba jamaa anabebwa, yani kwenye kundi la Yamoto yeye alikuwa si lolote, kwa hiyo hawezi kufanya muziki peke yake. Hicho ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ameiambia E-News kwamba sasa hivi ameamua kufanya kolabo za kimataifa, yani kufanya makolabo na wasanii kutoka nje ya mipaka ya Bongo. Kwa mfano, kolabo ambayo inakuja ni ya Enock Bella kutoka kwa msanii ambaye anafanya vizuri toka pande za Nigeria, yani ametoa kolabo kutoka kwa msanii wa Niger. Tusubiri kuhusiana na hiyo issue baada. Amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News. Enock Bella.
Kama kuna watu wameshamezeshwa sumu na ile sumu inaanza kusambaa, inaanza kusambaa afu inaenda mbali. Kuna watu wanakuwa hawaamini kwenye kitu ambacho anachofanya Enock. Sasa hiyo ni kitu kibaya, unajua.
Hao watu unaozungumzia kina nani?
Siwezi jua kwa sababu hata yani unakuta majibu yao yanafanana.
Wamemezeshwa sumu gani?
Yani unaweza kaenda bwana Enock bwana vitu vyake sasa hivi unajua bwana vitu hivi unajua Enock unajua anakuwa mapi? Ah, ngoja nitakwambia tu. Yani mtu anaishi hapo.
Wakina nani sasa hao?
Ah, ni watu tofauti tofauti.
Wadau wa muziki tunaongelea mashabiki au kina nani?
Mimi siongelee mashabiki. Unajua mashabiki siku zote wamekuwa watu wa kunitia moyo, na ndio maana sasa
Unaongelea nani sasa hapa?
kuna baadhi tu ya watu, lakini siwezi kuwatamka kwamba bwana ni hao alifanya hivi, lakini najua siri na najua nini ambacho lakini si wao wanaonikwamisha, si wao, lakini sijajua ni nini, yani wao wanapokea wapi hizo oda kutoka kwa watu ambao huwaga wanawaambia hizo taarifa, na lakini mimi naamini kitu ninachokifanya na
Ndio wanaokukwamisha. Taarifa zipi? Taarifa zipi?
nilishazongea
Kwamba Enock anakwama hapa.
hizo, yani wanapokea sijui hizo oda na huwa wanazipokea wapi, yani kwamba bwana huyu Enock sasa hivi muziki wake maana kuna hiki kuna hiki, kila mtu anaongea na
Kipi? Yaani sana sana wanasema kipi, yani kwamba
hivyo, ni hivyo tu ni hayo tu.
yani kipi ambacho kinakukwamisha? Wao wanasema kuna hiki, kuna kile, mziki wa Enock kipi?
Unajua mimi ninachoamini pia katika muziki, kila jambo huwaga linaenda kwa muda.
Na kile cha kwao ambacho wao wanakiamini kinakukwamisha ni kipi?
Wao wanachoamini sijajua wanaaminishwa na nani, lakini mimi ninachoamini kwamba muziki unaenda na muda na muziki una time. Unajua tusifikiri kwamba anaweza kafanya unachoweza kufanya wewe ndio ambacho mimi naweza nikakifanya hicho hicho. Na safari yako wewe usiamini hata siku moja kwamba ndio inaweza kuwa safari yangu.
Naamini muda wako bado.
Safari yangu ninachoamini mimi kwamba kuna nafasi ambayo mimi ninayo na naicheza mimi kama mimi, pati yangu mimi hawezi kuicheza mtu yeyote yule. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho wewe unaweza kunisikiliza, na pia kitu kingine ninachoamini kwamba usipomfuatilia mtu pia upande mwingine pia huwezi kujua kitu anachokifanya, na kama utakuwa unamfuatilia basi utakuwa unaweza kujua nini anachokifanya.
Tunafanya collab ya kimataifa Nigeria sasa hivi, lakini Bongo hapa bado tupo na hatujatambulika vizuri. Kwa nini umekimbilia tena Nigeria, ulikuwa Kenya? Kwa nini mzee?
Hatua ya kwanza nilichoweza kufikiria kufanya collab nje, ni ile hali ya kuepusha ile hali ya kuonekana Enock anabebwa. Si unanielewa sijui.
Anabebwa
Hiyo kauli ilikuwa inatambaa kupita kiasi kwamba Enock, kwamba Enock bwana anabebwa sana kupita kiasi.
hapa Tanzania.
Enock bwana lazima anaandika nyimbo sio na mtu fulani. Kuna wakati nilifanyaga ngoma na Vera. Wakati nilifanya ile ngoma, nimefika home nikawa nawasikilizisha wanangu, lakini baadhi ya wanangu ambao waliweza kuwasikilizisha ile ngoma, kuna watu wengine kwamba Enock kaandikiwa bwana hiyo ngoma. Oh, Enock bwana la sijui anafanya kitu gani sijui. Kumbe nilifanya mwenyewe na kila kitu nilikimaliza mwenyewe, lakini baadaye alivyokuja akaniambia bwana kwamba da hii ngoma hii kali. Alikuwa na mipango kufanya ngoma nyingine kabisa. Lakini akaniambia hii ngoma mbona kali sana, tuanze na hii hapa tufanye siku nyingine. Nikamwambia haina shida. Nikaweza kupangua vipande ambavyo nini ilikuwa naendelea mimi kwa sababu niliandika ngoma nzima. Kwa hiyo nikafumua vipande akakaa yeye. Umeona katika verse pili na ngoma ikaisha. Lakini kwa ule muda sasa ngoma tena ilikuwa imekaa sana ndani kwa sababu kuna vitu pia vilikuwa bado havijakamilika. Sasa hivi kamilisha ili kuhakikisha ngoma inatoka. Kwa hiyo ikaleta sijajua wao wanachomaanisha ni nini upande wao kwamba mimi
Kwa nini ubebwe? Mpaka washikaji wako wa karibu hawakuamini Enock?
ninachokifanya kuna si kama wote wanaweza kukuamini kwa kitu unachokifanya.
Unaamini ulivyoenda Nigeria utawaaminisha wale ambao hawaamini kwamba unabebwa, wataamini kivipi?
Awali waliweza kuamini wakati tunafanya kazi na Wairi, cha kwanza waliweza kuamini na kuona kabisa kwamba kumbe Enock si mwanamuziki ambao sisi tunamfikiria hapa, ni Enock ambaye kumbe yuko kule mbele, unajua. Na pia wakati mwingine pia kuna picha moja ambayo naiona hapa, unajua hata Burna Boy naweza nikasema wakati uko Nigeria anaimba, watu wengi walikuwa waamini kitu anachokifanya, na wakati anaimba na sauti yake ile, Watu wakaona kama mieyusho anaimba bass lakini mieyusho jamaa mzinguaje, lakini baadaye alivyoenda South Africa leo watu wamekuja kumuona wa thamani sana, mtu ambaye anaingiza sana pesa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, nafanya sawa ngoma Tanzania. Mimi ni Mtanzania, natengeneza muziki wangu wa Tanzania, lakini pia naangalia sasa Tanzania nini wanachokihitaji. Nikiona sasa kwamba wao huku wanaona kama nayumba, wacha niende sehemu nyingine. Lakini ya najaribu na sehemu nyingine upande wa pili, mradi nione muziki wangu utawezaje.
Jaribu nchi nyingine.
Lakini na imani katika kazi ninazozifanya, katika hatua ninayoifanya, kuna wakati tu nitakuja na nitawashika hapa. Mimi nafanya muziki, haimaanishi kwamba nafanya muziki kwa ubinafsi. Nafanya muziki kwa sababu wa maisha yangu, lakini nafanya muziki kwa ajili ya umma. Mashabiki zangu pia wanapenda kitu ninachokifanya. Kwa hiyo popote pale naweza nikafanya kazi. Nikiona sasa hapa kuna watu wengine wa delay, lakini huku watu ambao wana appreciate kufanya na mimi kazi nafanya.
Si ndio maana nasema tunaenda Nigeria kwa sababu tunataka tu approve watu kwamba sisi hatubebwi.
I think.
Na tunataka tuangalie kwamba tunaweza tukatoboa labda nje ya Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi kuna vitu ambavyo wanaaminishwa kuhusu Enock Bella.
Sure.
Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta tobo nje kidogo ya Tanzania, huku tuko Tanzania
Ya yote inawezekana. Yote inawezekana kwa sababu saizi ukiangalia hata nafasi yangu ambayo pia ilipo kwa mfano Kenya. Nafasi yangu pia kubwa ambayo mimi niko huku, lakini pia naweza nikasema pia kuliko hata Tanzania.
kuliko Tanzania.
Nafasi yangu Tanzania ipo, lakini si kubwa sana kama ilivyokuwa Kenya. Na wakati nipo Kenya nikanafanya vitu vikubwa sana kushinda Tanzania.
Kwa hiyo Enock huaminiki nyumbani mzee.
Mimi naweza nikasema kwamba huenda Watanzania bado hawajajua nini ambacho mimi ninachokifanya.
Hawajakuelewa.
Bado hawajanielewa na imani kitu ninachokifanya. Kwa hiyo lakini naamini kwamba kitu ninachokifanya na bado nazidi kuwathibitishia. Na imani tu kuna wakati nitakuja watajua kwamba Enock nini anachokimaanisha.
Kwa hiyo nchi za wengine wanakuelewa kuliko Wabongo.
Unatengeneza ubaya na unazidi kupakaza.